Habari za wakati huu mwanafamilia wa michezo, hakika ni siku nyingine tena ambayo imebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Tunashukuru pia kuweza kuiona. Nikushukuru sana wewe ambaye tayari ushasubscribe channel hii, lakini pia nikushukuru wewe ambaye unaitazama video hii muda huu hapa. Nikwambie tu kwa story nyingine zaidi za kimichezo, basi usisahau kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii. Bana, hapo jana katika dimba la Benjamin Mkapa majira saa 3 kamili usiku, mnyama Simba alishindwa kufurukuta mbele ya Waarabu, ikiwa ni kwa mara ya kwanza Al Ahly kupata ushindi kwa Simba katika uwanja wa Benjamin Mkapa tangu timu hizi mbili zilipoanza kukutana. Na baada ya mchezo huo kuweza kutamatika, kuna kibarua kigumu au mlima mrefu ambao Simba kajitengenezea atakapoelekea kule jijini Cairo, kwani anatakiwa kupata idadi ya kuanzia magoli 2-0 ili kuweza kujihakikishia nafasi ya kufuzu katika hatua ya nusu fainali. Sasa pengine unatamani kufahamu nini ambacho wapinzani wao Young Africans wameweza kuzungumza, kwa sababu kuelekea katika wiki hii kuna jambo lilikuwa linaitwa Solidarity Forever, yaani tukihamasisha uzalendo kuelekea katika michezo hii miwili. Lakini inaonekana kwa afisa habari wa kikosi cha Young Africans Bwana Ali Shabani Kamwe, jambo hili limeonekana kushindikana kabisa na hivyo kuwatolea povu wapinzani wao Simba Sports Club. Hapo jana baada ya kutamatika kwa mchezo kati ya Simba Sports Club dhidi ya mabingwa watetezi wa kombe hilo Al Ahly, Bwana Ali Shabani Kamwe akaonekana kabisa kuwa mzalendo, kwani kupitia katika kurasa za mitandao yake ya kijamii aliweza kuandika maneno fulani hivi akionekana kuwacheka Simba kutokana na kile ambacho kiliweza kutokea pale uwanjani. Moja ya posti yake ambayo Ali Kamwe aliweza kuposti, aliandika ya kuwa usikute ule moshi wa jana walikuwa wanapika magimbi, nyie mkajua wanajiandaa na mechi. Emoji za kutosha tu za kucheka, tumefurahi tena sana. Emoji za kucheka tena, mwisho wa kunukuu. Bwana, hiyo ni sehemu ya furaha ambayo Bwana Ali Shabani Kamwe ameamua kuishare baada ya kuona Simba Sports Club wanashindwa kufurukuta mbele ya Waarabu na hivyo kujitengenezea mazingira magumu atakapoelekea kule jijini Cairo. Kumbuka tu kuna msemo mmoja unasema ya kuwa wenzako akinyolewa na zako tia maji. Ngoja tuwaone wao hii leo Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Je, Young Africans ataweza kufurukuta au Young Africans itapeleka furaha katika nchi ya Tanzania baada ya Simba hapo jana kushindwa kulitimiza hilo? Bwana, hii ni Wolves Sports Media, langu jina ni Florence. Asante kwa time hii hapa bwana. Kwa story nyingine zaidi za kimichezo, basi nikukumbushe tu ya kuwa usisahau kusubscribe.